Lakini Christine amefika wakati hata vyombo hawezi osha, hata chochote kwa hii nyumba, hata kupika hawezi fanya chochote. Yaani akiingia, anaingia tu, anatoka.
Oh.
Akitoka, anapotea, anarudi baada ya siku 2.
Mhm.
Na akirudi ukimuongelesha kama mama, huu mtoto asikii. Na kwa TV nilimuona kama anaibishwa juu alikuwa anatusiwa, na mwenye alikuwa anamtusi ni mtoto wa sister yangu.
Mm. Oh, ule msichana mwenye alimtoa kwake.
Sasa ni mtoto wa sister yangu.
Oh.
Sasa alikuwa anajinyima mpaka anachukua hata ile ambayo nimeweka kidogo. Nataka Christine usome. Angalia umeachia masomo kwa njia. Sasa saa hii nasikia kwamba uko na mimba. Nataka uniambie hii mimba ni ya nani? Sasa hiyo umenifikisha mwisho, umeniaibisha Christine. Kijana wangu hakuna msamaha ambaye anapewa huyu msichana.
Mm.
Mahali penye amefika, arudi tu kwenye alikuwa. Arudi kwa huyo mwenye alikuwa naye, mwenye amempea mimba.
Wewe mwenye hata hajui, ni kama hata hajui mwenye alimpea mimba. Manake ni kama
Si umesema ni rafiki yako? Ama mmesikia akisema aje? Si nimesikia ukisema rafiki yako anaitwa nani? Purity. Purity alikuwa ameenda wapi? Kazi. Ukabaki usiku na bwana yake. Huko ndio unaenda. Toka, toka, toka. Sema enda. Enda. Enda sitaki. Enda kabisa.
But that girl deserves it. Unajua mi bado sikuwa nimeheal. Unakumbuka hii day yenye nilikuwa nimekosana na bwanangu?
mm.
Hiyo siku nilikuwa nimetoka matanga. Matanga. Sikukuwa nimeheal matanga ya watu wa kwetu. So like sikuwa nimeheal. Kufika hivi, we pia mi bwanangu nimepata hapo wameshafanya vituko na side chick. So mi bado sija heal, sikuwa nimeheal. Alafu bado nasikia stories za Christine. Like side kid. Hadi niko na huyu kid mwingine niko na yeye.
Mm.
But sasa huyu, si nilikuwa niko na watoto wawili.
Mga? Mm.
So niko na wangu, alafu huu mwingine. Huu mwingine ni wa sister yangu mdogo. Alizaa kaa bado hajamaliza shule. So mimi kama sister yake vile nampenda hivyo, nikaamua wacha nikae na huyo mtoto amalize shule kwanza, then nitampea mtoto.
Mhm.
So 1 week ni mingi.
Mm.
1 week ni mingi.
Mingi.
Angepata 1 minute.
Mm.
1 week ni mingi.
Eh.
Unakaaje na mala? Ai, acha nichunge mdomo yangu. Unakaaje na mtu kama Christine? Christine atakuja hata kumvunjia. By the way, huyo rafiki yake ako na ndoa? Nilijua mimba ni ya Hovic, si Ras. Ras ni msee fiti sana. Na huyo Hovic kwanza ako na ndoa na anatafuta nini na Christine?
Kwa hivyo ndio.
We should now meet that Hovic. Anafaa apewe msomo huyo boy. Na sasa yeye ndio atafute pesa that 20,000 ya kutafutia Christine nyumba. Mimi I don't have money. Nimenawa mikono kusaidia Christine. No, sina pesa. Alafu story ya kutoa mimba. Nani? Nani akubali Christine atoe mimba? Vile alikuwa na si alienda kupanua miguu, si ndio? Vile alienda kupanua miguu, basi sasa apanue hiyo miguu akienda kuzaa. Hiyo miguu ndio itazalisha.
Okay guys, welcome. So nilimuita hapa na nikapigia plus Hovic aweze kufika, but kidogo hajafika bado. So ikabidi sana niongee na kazini ya Christine kwanza kabla Hovic afike, maanake nilishampigia na akasema kwa njiani nakuja tuweze kutatua hii mambo na Christine. And guys, na appreciate sana kwa wenye wana subscribe kwa hii channel. Tuko road to 20K subscribers. Msichoke ku share hizi video. Mshare, mlike the video. Pia tupeni comments poa poa zenye zitatupea moyo. Mambo mrembo.
Niko poa.
Uko fresh?
Yep.
Yeah, long time manze, tulikuja huko kwako ukatutoa na Christine. Mnaongea, mshaongea na Christine kweli tangu hiyo siku?
Tangu hiyo siku nimfukuze Christine sijaongea naye. Yeah.
So okay, kama mjaiongea naye na hakuna fununu yoyote juu mimi nayo after hapo nishampata Christine.
Maybe two.
Tulienda tukaongea naye mahali pengine kwa rafiki yake pia.
Okay. Mamake tu peke yake ndo nimekuwa nimeongea naye.
Mamake Christine.
Mamake. Yeah, mamake, she's my aunt. The sister to my mom. So like aliona video yangu kwa ile nini yenye ile nini ingine. So mi nikamwambia, akaniambia ati, oh, mbona unafukuza Christine? Kwani Kwani wewe ndio ulizaa Christine? Mbona unamfukuza? Na kwanza wewe bado ni mtoto. Mbona ufukuze Christine? Nikamwambia no, like this was, sisi tulikuwa tunafanya tu hivi, mimi nilikuwa na mimi Christine alinikosea. Akaniambia nimpe namba, nikamwambia ukitaka story mob chukua namba ya host iko hapo down the line. Chukua namba upige mwenyewe. After hapo we don't talk again. Tukaachanisha tu hapo hivyo.
Na by the way, Mama Christine hata nilipigiwa simu na nishamuona, by the way, nishamuona Mama Christine. Na alitaka tu kuona Christine. So mimi nikaamua tu kumpelekea Christine wake aongee. But unfortunately yeye pia aliposikia Christine na kuna ball akamfukuza Christine.
Alifukuza. What? But that girl deserves it. Unajua mi bado sikuwa nimeheal. Unakumbuka ile yenye nilikuwa nimekosana na bwanangu? Hiyo siku nilikuwa nimetoka matanga. Matanga. Sikukuwa nimeheal matanga ya watu wa kwetu. Like kutoka hivyo matanga, nini, like my cousins are from my father. Baba yangu sasa, familia ya baba yangu, my own cousin. Na tulikuwa tunapendana sana. Alikufanga. So like sikuwa nimeheal. Kufika hivi, we pia mi bwana yangu nimepata hapo wameshafanya vituko na side chick. So mi bado sija heal, sikuwa nimeheal. Alafu bado nasikia stories za Christine. Like say hadi mi sijui nifanye what. Like I'm really fed up nikisikia mambo ya Christine, nikisikia stories za bwanangu. Mi hadi bwanangu sahi, hadi tumekosana, bado haongei na mimi. Like sitaki stories zako.
Amuongei bado?
Ananigotianga, anaulizia about the kid. Hadi niko na huyu kid mwingine niko na yeye. But sasa huyu, si nilikuwa niko na watoto wawili.
Mga?
So niko na wangu, alafu huu mwingine. Huu mwingine ni wa sister yangu mdogo. Alizaa kaa bado hajamaliza shule. So mimi kama sister yake vile nampenda hivyo, nikaamua wacha nikae na huyo mtoto amalize shule kwanza, then nitampea mtoto. So unfortunately watoto sahii hata hawayuko, nimewapeleka shule. Mi sipendi daycare. Daycare kuna harassment ya
Ni kweli.
atapendelea, unapatanga ule mwenye anakaa na watoto anapendelea wengine, anaacha wengine. So mi sikuwa nataka hiyo. I like people wakuwe too fair. So I decided kuwapeleka huko, hata wakijua ABCD ni sawa, wasome utoto vitabu na wenzao, naonanga tu hiyo ni poa. Hata sana sahii like my voice imerudi chini. Nililia that night. Nimegonjeka sahii hadi nimetoka OC, mwili imereduce, like hadi siongei fiti, like life imeamua tu kuwa hivyo.
Pole pole. Unajua mimi sikuwa na, unajua ndio maana tuliona umefukuza Christine, umemfukuza aje badala at least umwambia. Hata hiyo siku alikuwa anakuambia at least umwache alale one night, ukakataa kabisa. Sasa unajua sisi pia tuko na shindwa mbona huyu ameamua kufanya hivi.
No, you people couldn't understand what nilikuwa nimeshapitia.
Hatukuwa tunaweza elewa, hata sisi hatukuwa tunajua.
Na pia misingewaambia because I don't like sharing my issues, but since nyi mli come up very honest and open to me, nimedecide tu pia nyi kuambia. Nilikuwa nimetoka kwa blunder ingine bana. Unajua kuget ati bwana yako amelala na mtu mwingine, kumaanisha we si kitu, unaona? Yani like alikuwa ku misuse. Maybe time will come nitamforgive because kwa sasa hii nasikia anateseka. Nilikuja kugundua he, akikuwa na mimi kumbe I was really something. I was really something else. Sasa hii nasikia kanateseka, kamekonda, na mimi nataka hivyo. Wacha jifunze adabu. Christine na yeye, mi Christine hata sitaki kumsikia. Christine hata simtaki na kumuona. Christine hadi nikikutana naye mi naweza piga Christine vibaya. Na hata alifanya hata vizuri kufukuzwa.
Mbona? Mbona sasa umtaki tena Christine?
Hapana. Wacha Christine azoe adabu. Mi already sister yangu, sahii vile niko na katoto hapo, ka sister kangu. Tena ni add up Christine. Kwanza huyo bwana yangu siku yenye atarudi, siku yenye atakuja tu akuje kugundua. Hey. Because mi kusema tu kweli, mi bado tuna mimi nampenda bwana wangu. Juu ni yeye Mungu ameniumbia. He's mine, mine and mine alone.
Na mshazaa, ushampea mtoto.
Shazana naye, so bond yetu ni strong kuliko hata ya ule side chick.
Yeah.
So ni wangu tu. Na siku yenye atakuja kugundua Christine alifanya hivi. Hey, mi hata sijui kutawaka aje. So hata mi sasa sitamleta Christine. You know that it will make the matter worse.
I think you're getting me.
Nakupata vizuri sana.
Yeah.
Kama ulimpata na side chick, obvious tu Christine anaweza mess pia naye bado.
So mimi hata I'm sure sasa hata huyo mama Christine ataambia mamangu pia. Hiyo ni udaku tia wa mama na watapelekea na umbea. Na
Na sasa babake Christine hizi yeye hana shida.
babake Christine mi hata mambo yake hata, lakini babake Christine pia kuna design anakuanga mhash. Anakuanga mhash. But sidhani kama amejua. Juu akijua, mi najua baba Christine vizuri. Najua baba Christine. Nimekaa kwa kina Christine sijui. I think nimeshaikaa nao 2 days. Nikiwa kadogo tu. Yeah. Christine nimekaa naye sana.
Na sasa okay, vile Christine amekufuza, unajua saizi yako kwa rafiki yake.
Oh, kwa rafiki yake?
Nilimtoa kwa rafiki yake kumpeleka kwa madhe. Madhe vile alimfukuza sasa imebidi arudi kwa rafiki yake.
Mi kwangu naona.
Unaona? But unfortunately hapo pia kwa rafiki yake, huyo rafiki amempea tu one week, imagine. Only one week atafute nyumba.
1 week ni mingi. 1 week ni mingi.
Mingi.
Angempea hata 1 minute. 1 week ni mingi. Unakaaje na mala? Ai, acha nichunge mdomo yangu. Unakaaje na mtu kama Christine? Christine atakuja hata kumvunjia. By the way, huyo rafiki yake ako na ndoa?
Ako na boyfriend.
Boyfriend. Hapo Christine anaharibu. Hapo Christine anaharibu. I wish ningejua huyo dem. Ningemuona mapema. Anajua Christine vizuri. Hey. Anajua Christine.
So kumaanisha Christine yeye kazi yake ni kuharibu tu.
Hey.
Kuharibu. Sasa
Christine mambo yake ni kuharibu. Akipata huku ni kuzuri, anaharibu. Akipata kule ni kuzuri, anaharibu. Alafu kupita pita tu na mabwana wenyewe ndio anajua. Kuharibu, kuharibu ndoa, kuharibu ndoa. Christine mimi sijui ni msichana aina gani. Na Christine akikuwa mdogo alikuwa na tabia nzuri. Christine alikuwa silent, silent in.
hata mamake alikuwa anasema vile Christine kitambo alikuwa sawa, kidogo kidogo akakuja akachange vile alianza kwenda shule.
Ni ukweli, mamake anasema ukweli by the way. Mimi nimekaa na Christine.
Akakuja akachange.
Christine amechange I think high school. Ame ile unajua zile papara za ujana imemfika Christine. Sasa Christine anaona mimi ndio kusema. Ni sawa, wewe ndio kusema. Na sisi kwetu Uluyani sisi tabia kama hizo tunakashifu. Tabia kama hizo hatupendi. Watoto kama hao tunafukuza na tunafukuza juu wanaharibu ndoa. Na mimi sijaipenda tabia kama hiyo. Hata mama yangu mwenyewe mimi akiweza sikia vitu kama hizo, mimi ananifukuza hata.
So kumaanisha mama, okay, baba Christine pia ni Mluya ama ni Christine ni Mkikuyu?
Hata ataniona kwa mtoto wake.
No, yeah, Mwangeshi.
No. Baba Christine ni Mkikuyu. Mamake Christine ni Mluya. Mamangu ni Mluya. That's why.
Oh, maanake kuna vile Christine anaitwa Christine Wangechi. Sasa hapo ndo sikuwa naweza elewa.
No, no, no.
So sasa tuseme huyu Christine, sasa tuachane na mambo na tribe.
Mamake.
Huyu Christine vile ametolewa pale na saizi ako kwa rafiki yake. Rafiki yake ako ready kumsaidia but na amount of money kidogo tu. Unaona, ajisaidie. Unaona? Na sasa ile pesa ni kidogo kwake, kutafuta nyumba ni 20K, kutafuta nyumba na unajua ndio kwanza naanza. Kabla ulipe nyumba ndio ununue vitu za nyumba, si hiyo pesa imeisha. Na unajua uko na ball, unafaa kula. So sisi Christine pia hataki kwenda kwa ex wake mwenye alikuwa anaitwa Kolo ule mrasta, hataki kwenda huko. Ana insist ball ni ya Hovic. Unacheki. So sisi tulikuwa tunashindwa tutamsaidiaje huyu msichana? Maanake inaweza mfanya hii kitu inaweza fanya hadi huyu msichana afikirie kutoa ile mimba kabisa.
Nilijua. Nilijua, nilijua. Nilijua mimba ni ya Hovic, si Ras. Ras ni msee fiti sana. Na huyo Hovic kwanza ako na ndoa na anatafuta nini na Christine?
Kwa hivyo ndio.
We should now meet that Hovic. Anafaa apewe msomo huyo boy. Na sasa yeye ndio atafute pesa that 20,000 ya kutafutia Christine nyumba. Mimi I don't have money. Nimenawa mikono kusaidia Christine. No, sina pesa. Alafu story ya kutoa mimba. Nani? Nani akubali Christine atoe mimba? Vile alikuwa na si alienda kupanua miguu, si ndio? Vile alienda kupanua miguu, basi sasa apanue hiyo miguu akienda kuzaa. Hiyo miguu ndio itazalisha.
Azae. Hakuna kitu kama hiyo. Christine hatoi mimba. No, no, no way.
Unajua basi kama atoi inafaa kuwekwa karibu na mtu mwenye atakuwa anampea hizo maadvice. Juu akitoka tu pale kwa rafiki yake ataweza fikiria vitu kama hizo. Unaona? Na si poa, sisi pia tunajaribu ku avoid. Anaweza toa mimba aumie.
Okay. Okay. Hapo kwa do, hapo mi siko. But hapo kwa advice, I can. Hapo kwa mtoto atoi, no. The child is innocent. No way. Atabaki na mtoto. Sisi ndo tulimtuma? No.
Hamkumtuma.
Sisi ndo tulimtuma? No. So azae.
Yeye alitaka yeye peke yake ndiye alifanya hizo vitu.
Yeye mwenyewe ndo alitaka.
Sasa unajua yeye pia ako confused.
Wacha nikwambie, sijakwambia. Christine huyo alikuwa akitembea kwa njia. Christine alikuwa slay queen, wewe hujui. Christine alikuwa akitembea, ndio huyo Christine, Christine, Christine. Wanaume kwa tu, he? Huyo dem ameweza. Christine na yeye akili sijui Christine ilienda wapi. Sijui Christine, hey, mi sijui shida ya Christine ni nini. Christine mwanaume yote amesema tu amesha follow.
Asha.
Huyo ndo Christine sasa nakwambia.
Kwana kumchipa aje?
Unajua Christine vizuri? Niulize mimi ndo nimekaa na Christine. Mimi hadi nashangaa na huyo beshte yake.
Kwa
Aya, hapana, mimi siwezi. Mimi siwezi hapa kwangu. Kwangu hapana.
We, sasa Christine atakuwa kwa shida.
Christine nilimfukuza.
Lakini
La, siwezi mrudisha.
ndio hata kama huwezi mrudisha, lakini hata kumuongelesha at least inaweza weza pia bado.
Aya, na by the way, unajua mimi kwa advice yangu vile inakuanga, sijui kubembeleza mtu. So ni kama mnaniletea Christine tu ni mchape. Ni mimi advice.
Sasa
Mimi nilete Christine advice. But mlete by the way. But mimi kuona mtoto ameflashiwa, hapana. Hiyo sitakubali. Kwani mimi mbona wangu siku flash?
sizi yako pia kuflash yule mwenye uko naye saizi.
No, ufai kunini mtoto. Yeye ndiye alitaka akae na mtoto amlee. You never know. Maybe the child will be a doctor. Maybe a child will be an engineer.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Maybe a pilot. So akae tu na mtoto. But sasa mimi hapo.
Hata nikimpata nitajaribu kumpea hizo advice pia.
Yeah, inafaa by the way.
Nitajaribu kumuongelesha. Juu hata rafiki yake huyu mwenye anaishi kwake pia alimwambia asijaribu kutoa.
Jaribu.
Sasa mimi kitu inanisumbua vile ametolewa kwao. Anaweza fikiria kitu kama hiyo. But ni poa umekuja, wacha tutangojea Hovic tuweze kusikia part ya Hovic.
Yeah.
Manake hamjapatana na Hovic, si ndio? Na mimi ningependa tu at least muweze kuongea na yeye.
Hovic kwanza. Hovic. Shit.
Aseme ukweli, manake bibi yake alimuuliza kama mtoto ni wake. Yeye alikataa tu kabisa. Alikataa na Christian anasema Hovic ndiye amelala naye recently.
That's Hovic. Hiyo ni Hovic. Serious. Hiyo ni Hovic. Hovic anaweza fanya kitu kama hii. Wallahi Hovic hajakutana na mimi. Na Hovic kwanza akuji ama ni nini?
Nilimpigia lakini sijui unless sasa
Aombe Mungu asipatane na mimi.
tutacut, tutapause camera then jaribu tena kumcall tuone kama atakuwa amefika. Lakini nilimcall kitambo na sijui mbona hataki kuja ama labda anakataa kuja, anajua chenye namuitia. Sijamwambia tu uko hapa. Mimi nimemuita tu. Sasa sijui kama amesense kitu. But wacha tu tusubiri guys. Tusubiri Hovic akifika, tutajaribu ku update pia. So thank you guys for watching. Na keep tuned manze, msitoke. Tunataka kujaribu vile tutasaidia Christine asiweze kutoa mimba, cause itakuwa risk sana kwa life yake. Anaweza toa imharibikie kabisa kabisa. So thank you so much guys, and to meet kwa next video.